Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Ni takribani miaka 28 tangu kuanzishwa kwa taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili kwa maana MOI. Yapo mafanikio na zipo changamoto. Hapa ni katika majengo ya MOI ambapo leo tumekuja kuzungumza na mkurugenzi, pengine atueleze na kutupitisha kwenye mafanikio na kwenye changamoto, ikiwemo hivi karibuni juu ya matarajio yao ya miaka miwili ama mitatu ijayo katika matumizi ya roboti katika utoaji wa huduma mbalimbali za kitabibu. Mimi naitwa Ndaba, tuungane kwa huduma hizi. Maswali ambayo wewe unajiuliza, hata mimi pia najiuliza, itakuwaje pindi roboti watakapoanza kutoa huduma MOI?
Ya sasa hivi tunafanya assessment ya evaluation, kwa maana evaluation, tuweze kujua kwamba sasa tutahitaji tayari tuko in mind tuna vitu fulani ambavyo tunajua tunataka kuvifanya, lakini tunaangalia wenzetu wanahitaji vitu, walifanya vitu gani kufikia hapo haraka. Kwa hiyo tunafanya hiyo evaluation, itatusaidia kwenda kuona tuchukue muda mrefu sana kufikia hapo kama wenzetu. Kwa hiyo kuna timu ambayo inafanya assessment kwenye swala la kutumia robot na kutumia mitambo mingine saidizi ya kiteknolojia ya sasa hivi ambayo inatumia akili ya binadamu, hiyo artificial intelligence, kufanya yenyewe badala ya kumtumia binadamu. Kwa hiyo ili turahisishe kazi na kupunguza pia complication na kumfanya binadamu unayemfanyia operation awe na matokeo mazuri zaidi, kwa sababu hizi zinakuwa programmed, zinakusaidia hata wakati wa kumchunguza na kufanya operation, inakuonyesha hapo, inakuguide hapo, fanya hivi, fanya hivi, unafanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo maandalizi yanafanyika na tunatumia ndani ya miaka, tunategemea ndani ya miaka miwili mitatu ijayo, tumewafanya miaka mitatu tuweze kuzifanya hizo operation hapa MOI. Na hii pengine asilimia kubwa kabisa ita cut down kwa asilimia labda asilimia 99 operation za wananchi kwenda nje.